Umesikia? Ehe, jikaze. Fanya hivyo, afu fanya hivi. Ona. Fanya. Hivyo hivyo taratibu, taratibu. Mimi nakuja sasa hivi, umesikia mwanangu? Dakika tatu. Hapo nisubiri. Abduli mwanangu, naomba msaada wako.
Nini tena mama?
Nisaidie bwana Abduli.
Kuna nini tena? Mbona kama huko sawa?
Sikiza nikwambie, dada yako Sabi ana uchungu mkali, umefikia wakati wake wa kujifungua, naomba unisaidie.
Sawa, sawa, sawa.
Sikiliza nikwambie, sio unasema sawa ukategemea na hela. Unisaidie tu, sina hata mbuni nyekundu unavyoona hapa. Nisaidie mwanangu, nimpeleke mwanangu sehemu salama.
Sasa mama, unajua humu tunaweka mafuta afu kule hospitali ni mbali. Sasa unaona pesa inakuwaje?
Sikiza nikwambie mwanangu, kwanza utu kitu baadaye mwanangu. Mafuta mafuta kitu gani? Hata ukitaka ili dude lako ili nini sijui ili nilijaze, mimi nitajaza. Ni kwanza nimpeleke mwanangu sehemu salama, na kuomba mwanangu, na kuomba chonde chonde nisaidie.
Basi sawa sawa, twende.
Fanya nipande. Nikapande.
Saidia mama, saidia.
Nisubiri kidogo, nataka kusahau.
Fanya haraka mama, hali yake sio nzuri.
Subiri bana.
Pole. Pole.
Mwenyezi Mungu.
Pole. Mama, fanya haraka mama.
Subiri.
Mwenyezi Mungu nisaidieni mimi nakufa mimi jamani.
Ufi mwanangu, mbona unakazania kufa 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 na kufa? Kufa si mchezo mwanangu. Baba, taratibu mwanangu.
Taratibu. Haya, twende mama. Pole.
Usimkumbatie hivyo bwana, mtamuumiza. Wewe vipi? Twende mwanangu.
Oh, Mwenyezi Mungu mimi.
Atakusaidia mwanangu. Sasa tunatoka nje, usipige kelele. Watu. Jikaze mwanangu.
Mama, siwezi kutembea mimi.
Sasa jikaze, twende basi mwanangu ukapate huduma. Sasa unaposema huwezi kutembea, mimi nitakufanyeje?
Na nguvu.
Jitahidi, jitahidi. Pole.
Nyie mnajua nyinyi au mnaelewa nyinyi?
Yaani mimi tena leo sijui. Wewe nimekuletaje duniani afu unaniambia sijui. Jikaze mwanangu.
Mama, mimi kwanza leo nakuheshimu mimi.
Umeona eh? Basi tena usipige kelele, tunatoka nje.
Oh, pesa wako bwana aliwa bwana. Bwana, mimi nishafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani kila kitu. Na kile chuma kipo tayari kabisa. Mimi nashangaa nini sijui. Na mganga wako fundi baba, sijui umenilogea wapi mganga wako baba, sijui kusini, sijui kaskazini, sijui magharibi. Nikomeshe hivyo hivyo mama. Nigaragaze tu. Yaani ni mama, subiri. Shikamoo mama.
Marahaba za hapa baba.
Ah, kwema tu za huko.
Huko nzuri na sio nzuri sana. Mimi nimekuja unisaidie mwanangu. Nina shida iko hapa. Nikaona kwa nini nipate tabu wakati mwanangu Ansi yupo, eh? Na nimeishi vizuri na wazazi wako. Na wewe tumekulea vizuri. Na sasa hivi najua mwanangu una kipato, eh? Nikaona kwa nini niteseke au kwa nini niazilike wakati mwanangu upo. Nimekuja mwanangu, naomba unisaidie.
Nikusaidie kuna nini tena mamangu?
Baba, mwanangu nimempeleka hospitali, anatakiwa huduma na mimi sina senti 5. Kwa hiyo nimeambiwa inatakiwa 250,000. Nikaona nije kwako nichukue Ansi. Maana wewe sio mtu wa kuninyima mimi au kukosa kunisaidia wewe. Nisaidie mwanangu.
Sawa mamangu. Nikusaidie 250,000. Sasa ni mwanao gani hapo ambaye wewe unayemzungumzia hapo?
Sabi.
Sawa mama, kweli. Yaani sio kama sina hela. Hela ninayo. Lakini sasa yani asubuhi tu ya leo nimetoka kumlipia mimi demu wangu. Yaani demu wangu mimi kumlipia 700,000. Yaani kodi ya mwaka mzima nimetoka kumlipia. Alafu isitoshe pia alikuwa ana vitu vya ndani hivi. Hivi walikuwa wanakaga nje hivi vitu hivi wanakaga nje. Vitu vya used. Nikaenda kumchukua godoro la 300,000 nikamwekea. Kuna kingine pia nilienda kumwekea, nilienda kuchukua jiko la gesi.
Alikuwa hana. Nikamnunulia nikampa. Na kitu kingine nilichompa, kitu kingine
We Asi wewe, utanisaidia unisaidii?
naam. Sasa mamangu mimi hapo nimekuambia kabisa vitu ambavyo nimekuozesha. Nimemlipia kodi ya mwaka mzima 700,000. Nikamnunulia godoro, nimemnunulia na jiko la gesi. Sasa mimi hela nyingine nitoe wapi hapa? Nishakwambia kila kitu mimi mamangu.
Yaani katika hii dunia yote hii hakuna mapoyoyo kama wewe. Wewe ni poyoyo wa mwisho. Yaani mimi unashindwa kunisaidia mimi? Ndugu yako apoteze uhai hivi hivi wakati wewe sasa hivi una kipato na mimi nimeishi vizuri na wazazi wako, unashindwa kunisaidia mimi Asi kweli wewe? Hivi una roho gani wewe? Mimi nimekuja na shida. Unakuwa hivi godoro sijui vinanisaidia nini? Vinanihusu nini mimi? Mshenzi mkubwa wewe. Unataka faida duniani kwa mbwa.
Wao mama wengine vipi hawa? Yaani mimi niache mimi eti kulilinda penzi langu nilitetee, nije kupata mahanja mimi baadaye kwenye chumba kipya, eh? Nije nikamsaidie mwanao. Wakati mimi nataka kabisa nije kupata mahaba. Mwanao alipokwenda kupata utamu huko mimi nilikuwepo. Nitoe 250,000 mimi nikupe wewe kama mzee mwanao. Ha! Yaani leo mimi nilikuwa nataka leo niende nikapate ile show kama vitu kwa kwenye finali.
Kijumbe. Za saa hizi kwanza.
Salama mamangu, karibu sana.
Asante. Kijumbe. Mimi najua mimi na wewe tumecheza mchezo muda mrefu sana. Na hatujawahi kukorofishana. Unachezesha mchezo vizuri.
Kweli mamangu, na hapa mtaani kote wanamjua Tatu Chenga ni nani kwa kuchezesha michezo ambayo haina ubabaifu naongoza.
Umeona? Mimi mwenyewe najua. Kwa sababu mimi tangu nimeanza kucheza mchezo kwako miaka hii mitatu. Lakini sijawahi kukorofishana na wewe. Hujawahi kuwa mbabaifu. Hujawahi yani kumdanganya mtu ukisema njoo chukue kesho unakuja unampa mzigo wake. Yani kwa hilo nakupa hongera. Nakupongeza sana.
Mama, mbona kama unazunguka mbuyu hivi? Naona unanisifia sana leo kupita maelezo. Kama kuna kitu unataka kuniambia lakini unakificha. Una nini mamangu?
Kijumbe, unajua mwanangu Sabi muda wake wa kujifungua umefika. Kwa hiyo nimemchukua nimempeleka hospitali. Kumpeleka kule hospitali madaktari wamempima. Mwanangu damu hana, mwanangu maji hana, na bado hajajifungua. Yaani mamangu unavyoniona hapa sina hata la. Yaani sina amani ninavyokuambia mwanangu. Na ndio maana nikatoka nyumbani mimi mguu mosi, mguu mbili. Nikasema nende kwa mama yangu unistiri aibu hii itakayenitokea mimi.
Kwanza mamangu pole. Huo ni mtihani mzito.
Sana.
Sasa hapo mamangu mimi nikustiri nini tena?
Ehe. Yaani sina tala kukwambia. Hapa ninavyoongea na wewe naongea hapa ni gamba tu hili. Lakini moyo wangu wote uko hospitali mwenzio. Yaani mwanangu sijui itakuwaje. Na wewe ndio ulioshika mpini. Najua hutoniangusha. Eh? Kijumbe nisaidie. Jina langu najua liko nyuma. Ni mtu wa sita kupokea, si ndio?
Ndiyo mama.
Ehe. Lakini huyu utakayempa kesho, unaonaje ukimrudisha nyuma afu mimi unipe hizo hela kesho?
Mama angu. Sawa ndiyo una matatizo. Lakini nitakuwa naenda kinyume na mchezo wangu. Hivi nikikupa wewe ili jina Mama Zaolo kaliwahi kabisa mtu wa sita, naomba uniwekee. Ndio maana kila mtu nimempa majina yake achague anavyotaka. Nisije nikaharibu mchezo wangu, maana mimi sitaki ubabaifu. Ndio una matatizo mamangu, lakini leo nikikupa wewe mimi utanisababishia matatizo, kwa sababu mimi Mama Zaolo kaniambia kabisa mtu wa sita nisimpe mtu. Hasa nikikupa wewe mama wangu kweli jamani.
Lakini Kijumbe, eh? Wewe si ndio kama dereva ndugu yangu? Sio kama wewe ni dereva. Dereva akiamua kukutupa kwenye mtaro anakutupa, akiamua kuingiza kwenye shimo anakuingiza kwa sababu yeye ndo kashika usukani. Kwa hiyo wewe utashindwa kunisaidia kweli? Huyo mama Zaolo ana shida kama niliyokuwa nayo mimi. Yaani mwanangu nataka nimpoteze msichana mwenzio hivi hivi kweli jamani?
Sina msaada sehemu yoyote unavyoniona zaidi ya kwako. Na ile 500,000 mimi siichukui yote, nataka 250,000 tu nikaokoe uhai wa mwanangu. Saidie kijumbe.
Yaani mama, najisikia vibaya. Kweli kuna shida kuzidiana. Na mimi najua changamoto za uzazi. Hata mimi nilivyoenda kujifungua mwanangu Chituntu, niliteseka mama, usinione hivi. Hebu ngoja nifanye kitu. Ngoja kwanza nimpigie Mama Zaolo. Hey, halo Mama Zaolo. Poa shoga yangu. Hem, njoo kwanza nyumbani mara moja. Njoo kuna tatizo kidogo. Sasa hivi usichelewe. Changamka basi. Haya poa. Haya.
Anakuja. We atawahi. Mwambie afanye haraka mama.
Usijali.
Tatu Chenga, nimeshakwambia hela yangu sitaki. Sijui tunaelewana? Hivi mnajua mimi mwenyewe na matatizo eh? Miezi mingapi nimekaa kusubiria hela yangu? Jamani, na mimi nina shida. Yaani hapa nikianza kusimulia shida yangu, sio watu 40 wataodondoka au 100 kama wanaumwa sotoka. Hela yangu naitaka.
Mama Zaolo, hebu kuwa na utu basi. Kuwa na ubinadamu. Mjali mwenzio. Leo kwake, kesho kwako Mazaolo. Eh? Na isitoshe yule ni rafiki yako. Mlikuwa lake la kwako, la kwako lake. Leo unaenda kumkana kweli? Unamkana mwanangu, unamkana, hutaki hata kumsaidia. Wakati mimi anakusaidia mangapi? Eh? Mnakotembea wote. Mwanangu kila anachofanya na we upo. Kila saa nyumbani utoki, nyumbani ubanduki. Lakini leo unaenda kunikatalia kweli, kunisaidia mimi mwanangu kweli kijumbe. Kweli.
Nikwambie kitu Mama Zaolo. Kuna utu na utulivu. Wewe una utulivu Mama Zaolo. Wewe ushoga kinafiki shoga yangu. Eh? Afadhali hata mimi nilikuwaka nimetulia mwenyewe. Wewe na Sabrina ndio hivi. Kudanga wote, sijui vijola sare wote, mnapotembea wote sokoni, sijui mboga, kila kitu. Leo hii unashindwa kumsaidia mwenzio kwenye shida. Kweli Mama Zaolo, eh? Kuwa na moyo basi hata kidogo, angalau basi mama.
Mama, kwanza samani, huyo mwanao sio mtoto mdogo kusema anapangwa. Sikumfundisha wala sikumpeleka. Umemfundisha wewe mama yake. Upo mama? Tena samani, tusivunjiane heshima. Usitake nibadilike hapa, Tatu Chenga. Nitaanzisha timbuli hapa, alitokea ndaki tuanze kutafutana. Sawa? Ushoge kwa maneno, vijora sawa, lakini sio kwenye matatizo. Jamani, na mimi nina shida zangu. Mama, usinitolee hayo machozi yako hata ukilia chozi la damu. Mimi nikianza kulia bahari tatu najaza. Sijui unanielewa? Ninachotaka ni hela yangu. Naomba tuelewane, nataka hela yangu kesh. Tatu Chenga, kesho mapema nataka hela yangu yote. Sasa ole wako usikute hela yangu. Unanijua Tatu Chenga. Mione kwanza.
Yaani umekuwa sura kavu kama mkanga sumu. Yaani mtoto ana roho mbaya yule. Eh? Kwani ukitoa hiyo hela kuna nini? Au wewe ukitoa hiyo hela yatajua? Eh? Hawezi kujua wewe nipe hiyo hela alafu hata kesho wewe ondoka basi asikukute kama unamuogopa basi nisaidie. Mwanangu anakufa hivi hivi. Namwangalia.
Mama, mimi naomba usilie kwa sababu hayo machozi yataisha. Mama, wewe naona unataka mimi niwashiwe moto, si ndio eh? Mama Zaolo umemsikia mwenyewe kwa mdomo wake amesemaje hapa? Leo hii mimi Tatu Chenga nije kuzalilika hapa mtaani. Mama, nisije nikapigwa vichwa. Naogopa nisije nikatolewa meno ya mbele, reception ikatoka. Mume wangu bado namuhitaji kabisa, watoto wangu wananitegemea. Yaani kiufupi mama yangu, hapana. Naomba tu nisamee mama yangu. Nisamee mama, sina cha kukusaidia kabisa yani. Yaani mimi hapa nimebaki na dera langu kama unavyoniona pamoja na kilemba changu. Nitakusaidia nini mimi Tatu Chenga? Sina mama. Hem, nenda hata huko mtaani basi kaazime. Maana mimi hapa tena naona uchuru.
Wengine wanalia, wengine wanakuja kubwata, yani hata sielewi. Nenda tu mamangu, nenda mama.
Mama. Shikamoo.
Na baza hapa baba.
Salama.
Baba, mimi na shida.
Ehe. Shida gani tena mama?
Baba, mwanangu Sabi nimempeleka hospitali. Unajua sasa hivi ni muda wake wa kujifungua. Lakini kibaya zaidi hana damu, hana maji. Sasa umeniambia mimi mwanangu kumsaidia mpaka niwe na 250,000. Nimezunguka kote nimekosa baba. Nimeamua nije kwako baba. Chonde, naomba nisaidie babangu.
Mama, subiri kwanza.
Nisaidie.
Kwanza mama, pole sana kwa matatizo aliyokukuta.
Asante.
Limenigusa sana hilo tatizo lako. Lakini mama, umeona ili duka sasa hivi? Hapa nilipo juzi tu nimetoa pesa kwenda kuchukua mzigo. Sasa hapa nilipo hata sina kitu. Kwa hiyo nasikitika kwamba sitoweza kusaidia kwa hilo.
Baba, chonde baba, naomba nisaidie. Mama yako anaathirika. Mdogo wako atapoteza uhai baba. Naomba nisaidie. Nimezunguka kote nimekosa. Nimekuja kwako nisaidie baba. Chonde chonde nisaidie mamako. Mungu atakusaidia, atakulipa baba. Mimi nitarudisha tu.
Basi mama. Wewe ni mama yangu, sawa? Kwa sababu muda mrefu sana uko ni marafiki na babangu, uko marafiki na mamangu, tumecheza wote. Na mimi Sabi pia ni ndugu yangu. Tumesaidiana sana hapa mtaani kwenye shida na raha. Hakuna hata siku moja siku ambayo amenifanyia kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo inaniumiza napoona akiwa na tatizo alafu nikiwa nashindwa kumsaidia.
Nisaidie baba.
Sasa mimi humu ndani nina kiasi cha pesa kidogo nilikihifadhi kwa sababu ya matumizi yangu madogo madogo na shida ndogo ndogo. Kwa hiyo katika hiyo 300,000 ambayo nimehifadhi, mimi nitakupa hiyo 250,000.
Asante. Asante baba.
Ila sasa mama, nina masharti.
Wewe ongea tu. Ongea tu masharti yako.
Kutokana na ugumu wa tatizo lako na ukubwa kabisa wa tatizo lako, siwezi nikakupa masharti magumu, ila naamini masharti nitakayokupa utakuwa umeyaweza. Nitakapokupa hiyo 250,000, naomba mama ukae ndani ya miezi mitatu uwe unajitafuta tafuta tu. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu naamini utakuwa umeshaipata 250,000, utanirudishia ili niweze kuzungusha zungusha itusaidie tena katika riski mamangu, sawa?
Sawa. Wala usijali baba. Usijali mwanangu. Mimi nitakulipa mwanangu. Na utapotoa Mungu atakuongeza mwanangu. Mungu atakubariki baba.
Sawa.
Mimi sina cha kukulipa, Mwenyezi Mungu peke yake ndo atakulipa baba.
Basi mamangu, basi.
Atakulipa. Wesabi, kinachokuliza kitu gani?
Mama, nadhani mwenyewe unaelewa. Nimekosa mtoto, nimekosa kila kitu.
Sikiza nikwambie mwanangu. Kulia huko unakolia wala sio solution.
Utalia leo, utalia kesho, utalia mwaka mzima, lakini hautopata kitu. Sana sana unajiumiza tu mwanangu. Hebu fikiria, eh? Haya, umelia asubuhi, umelia mchana, umelia usiku, mwaka unaisha, ndo atarudi eh? Atarudi? Tumeshakosa basi, shukuru Mungu. Kama Mungu alikupa na Mungu huyo kachukua. Kwanza yule sasa hivi anaitwa Jalala kwa sababu amefia kule kule. Hujamshika hata kumshika. Leo utalia. Mwanangu, acha na machozi hayo, futa machozi yako. Sababu sitaki nikuone ukilia tena. Saa zote unakuwa kama nguruwe yuko kwenye banda, kitu gani? Eh? Unajaribu hilo sura kwa nini lakini? Maji yakishamwagika mwanangu hayazoleki. Ukilia sana chango likiguna, huwezi ukapata tena ujauzito mwingine. Unalijua hilo? Chango linapokea uchungu mwanangu, likiguna tu wewe huwezi kuzaa tena, utakuwa mgumba. Utabakiaga nilishika mimba, nilizaa bahati mbaya. Miaka mingapi ndo basi forever imeondoka. Upo na yote umeyataka wewe. Tatizo mwanangu Sabi mbishi. Eh? Nilikuwa nakwambia mimi, unaenda wapi? Kwa rafiki yangu, pale naenda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki hurudi. Ukija hapa, mama, tulienda kule, nimesindikiza, nimechelewa, nimelala. Mara wiki, mara mwezi, kakuharibu tena. Ngwi, umebakia wilu. Kakupali mimba mwenzio shwi, kaondoka. Hebu niangalie mimi mamako, hali yangu nilokuwa nayo. Hohe hahe. Eh? Mbele hakuchezi mimi, nyuma hakutingishiki. Lakini mama watu nimesimama, nitamtupia nani? Wewe ni mwanangu mimi. Nani nitakayemtupia maskini ya Mungu? Eh? Nimehangaika mimi mashariki mimi, magharibi, kaskazini, tukipata tunakula, nikikosa mimi nakukorogea hata uji ili mradi tumbo lipate moto. Mpaka leo yamekuja kufikia hivi. Bado wewe unakaa unalia tu. Wewe unalia. Hivi mimi na wewe nani mwenye uchungu zaidi?
Mimi hapa sababu ndo na mtoto.
Wewe ndio una uchungu zaidi kwa sababu una mtoto. Kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kushika mjukuu. Hivi saizi hapa nimekaa, si ningekuwa nakilea mwenyewe. Nacheka nacho mwenyewe. Si ningekuwa nasikia raha. Hivi tumekaa hivi nyumba ili kimya. Hamna hata kelele kama misukule. Na raha gani mimi hapa nilipo? Mimi naumia. Na maumivu haya mawili. Na maumivu mimi ya kukosa mjukuu. Na maumivu mimi nimeenda kukopa hela. Hivyo unalijua hilo? Nimekopa 250,000 za watu, nadaiwa unavyoniona hapa, na deni. Nadaiwa kwa ajili yako. Wewe unafikiri kuna hospitali sasa hivi ya bure? Ukishanyanyua mguu nyumbani kwako ukiingia hospitali tungwi ujue kabisa hela ile. Kwa hiyo unajua mimi hela nimeipata hapa. Sasa wewe endelea kulia. Endelea na upumbavu wako wa kulia. Na nikija kukuona tena unalia, wewe lideni mimi nitakusaidia wewe.
Sasa mama, mimi hiyo hela mimi naipata wapi?
Sasa mimi mama hela yote naipata wapi? Kama wewe unakosa kuipata mimi nitaipata wapi? Eh? Jifikirie mwenyewe, mimi umri wangu huu niliokuwa nao. Zee gubeli nishakwisha. We msichana mbichi, sema umejaribu mwenyewe na uhuru wako. Leo nakuja kuniambia utaipataje, utaipataje? Mimi nitaipataje? We mjinga nini? Muangalie, usiniangalie mimi. Mishavu kaa pundili. Utailipa hiyo. Utajua utazunguka kote unakojua. Kama ulivyozunguka mwanzo ukalileta la kulileta, na hili hapa utazunguka nalo utalilipa. Suli likoroga utalinywa, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kuna mzigo wangu ule ambao ulikuja kuniazima pale, na ule mzigo kiukweli nilitoa pale dukani kwangu, na kama unavyojua pesa ndogo tu ukitoa katika biashara, yani biashara inayumba. Alafu mimi na wewe tulishapanga miezi mitatu, lakini miezi mitatu imepita na mmoja pia umepelea hapa. Nimeona kimya, sijaona message, sijaona simu wala taarifa yoyote ile. Kwa hiyo nikahisi bora Nije ili mradi nikuulize hili jambo linakuwaje.
Sikiliza nikwambie Mbwela, ilikuwa haina haja ya aina yoyote wewe kuja kunikumbusha. Sawa baba? Sababu mimi mwenyewe naelewa kama wewe unanidai. Kitu kingine unachoniuzi wewe, mimi unanitangazia kwa watu. Nani kumbe naongea naye hapa?
Mimi sijakutangaza. Sijakutangaza sehemu yoyote ile mamangu.
Kwa hiyo wale wamejuaje? Saidi kajuaje? Omari amejuaje? Kama sio wewe umeenda kumwambia. Kwa sababu mimi siwezi kwenda kujisemea kwa watu. Sababu najua mimi tumeongea na wewe. Ilikuwaje wale wajue? Kwa nini unitangaze? Ajabu mimi kukopa? Au mkopaji duniani ni mimi peke yangu?
Mamangu, mimi kwanza siwezi kukuvunjia heshima na sijaona neno lolote hapa la kukuvunjia wewe heshima. Lakini pia mimi nakuchukulia wewe kama mama yangu. Ulikuja na shida ili umsaidie binti yako. Na mimi nimetoa pesa yangu mimi ya msingi ili kukupa wewe. Mimi sijaweza kukutangazia wewe na siwezi kufikiria jambo la kukutangazia wewe. Nikutangazia ili iweje kwanza? Ulikuja kuniomba kwa heshima na mimi nimekupa pesa kwa heshima. Sasa kwa nini niende nikakutangazie?
Sikiliza nikwambie Mbwela. Kwanza wewe ulitakiwa uniheshimu mimi hata kama unanidai, sawa? Halafu vile vile mimi nilikuja mwenyewe. Au nilivyokuja kukukopa mimi ulikuja wewe kwangu?
Ulikuja wewe.
Wewe ungetulia, mimi nitakuja mimi mwenyewe kwa miguu yangu. Kitu kingine, kudaiwa mimi sidaiwi duniani peke yangu, hata serikali yenyewe inadaiwa. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unanipa karaha? Kwa nini sinywi maji, sili chakula kikaniingia tumboni ukiuliza nimekopa? Alafu sikiliza, mimi matatizo yenyewe bado hayajaisha. Eh? We mwenyewe unaniona hali yangu ilivyo. Kwa nini hutaki kuwa mvumilivu? Nilikuja kukuambia baba mimi sikulipi au?
Biashara yangu inayumba sana. Na mimi na wewe tulielewana miezi mitatu. Nimekuachia mwezi mzima. Lakini kimya mpaka leo hujaja. Sasa kama hivyo ambavyo unavyosema wewe utakuja mwenyewe, hujaja. Ndio maana mimi nimekuja. Sasa nimefanya kosa liko wapi hapa?
Alafu mimi nishachoka. Hayo maneno yako hayo unaorudia rudia kama tuta viazi, mimi binafsi nimechoka. Sikiliza nikwambie Mbwela. Nakupa wiki hii moja nakuletea hela yako. Unataka wiki hiyo, hutaki wiki hiyo. Lakini na mpango wa kunifatafata sitaki, na mpango wa kunitangazia sitaki. Ukiniletea wendawazimu, mimi mwendawazimu kushinda wewe. Utaenda kokote kule alafu unifanye lolote.
Bikauye. Bikauye.
Na Mbwela.
Ah, wewe mwanangu. Niache tu kwanza.
Sasa nikuache kivipi sasa? Umeniita hapa tuje tuzungumze tena, tena unakuja unaniambia kwamba nikuache. Nikuache kwa sababu gani?
Kwa hiyo mwanangu, kuna binadamu wengine wanawafanya binadamu wengine wabaya, unajua.
Unamaanisha nini?
Wewe mwanangu, si yule mama yule. Mimi namzungumzia Mama Sabi Bikauye. Kazingua kishenzi yani mwanangu. Yaani analetea mimi dharau. Yaani ananichukulia mimi kama poa poa tu yani.
Amekufanya kitu gani mpaka wewe unaanza kulalamika hivi?
Wewe mwenyewe si unajua kipindi kile ambacho binti yake anaumwa sana. Alikuja dukani kwangu sasa. Alivyokuja pale akanililia mimi shida. Oh, mwanangu sijui anaumwa, sasa hivi anaweza akafa, inahitajika damu, sijui inahitajika maji, gharama kibao akazitaja. Akaomba hela. Akasema mimi nimkopeshe hela kama 250,000. Huruma yangu mimi imeniponza, nilikuwa na 300,000 ndani. Kwa na 300,000 mimi nikampa 250,000. Nikamwambia mama, chukua hii 250,000, fanya mambo yako, lakini naomba ikifika miezi mitatu nirudishie hiyo pesa. Na nimempa miezi mitatu kwa sababu najua anaweza kaja karikava kwa kipindi hicho. Umeelewa? Lakini leo hii ninachokwambia mwanangu, mwezi wa 4 huu mwezi wa 4 hajanipa jibu lolote. Leo nikaona labda binadamu kasahau. Ngoja mimi nende nikamkumbushe. Naenda eti anaanza kuniletea mimi dharau, ananiletea ngonjera, anaanza kunipandia mimi kichwani.
Yaani ndugu yangu huyo bi mkubwa alianzia kwangu.
Na alikuja akazungumza kama alivyokuambia wewe. Lakini mimi nikamweleza mazingira yangu jinsi yalivyo na sikumpa pesa. Akanitukana pale, akaondoka. Kwa hiyo alivyotoka kwangu, kumbe amekuja mpaka kwako.
Kumbe mpaka kwako alikuja.
Amekuja mpaka kwangu ndio.
Kwa hiyo wewe umemnyima hela.
Alikuja lakini sikumpa hela.
Yaani yule mama yule nikikaa nikimfikiria nikimtafakari, yani hata sijui nimfanye nini. Unajua itafika kipindi mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya yule mama. Yaani mtu unakuwa wakati mwingine hutaki hata kufanya kitu kibaya, lakini mtu anakuforce ufanye vitu vibaya.
Yaani ndugu yangu, kuna kitu ambacho wewe hukijui. Yule bi mkubwa ni mafia. Yaani ni bonge la mafia yani. Yaani kama umempa hela yako, wewe sahau kabisa. Yaani kama hiyo hela yako umempa, hesabu kama hela yako umetupa tu. Yaani ukitaka ubaya udai chako.
Wewe mwanangu, kama hiyo ndo tabia yake, atawafanyia wote. Umeniona mimi? Asinichukulie mimi mjinga sana. Unajua wakati mwingine hekima sisi ndo zinatufanya tunakuwa wapole. Lakini tukiamua kuzivua hekima, yani tunauvua ubinadamu wote. Kwa hiyo kama mimi nakwambia yule anatoa hela yangu. Kama yeye mafia, aisee.
Kijana wangu, umeingia na wewe kwa BI KAUYE? Umemkopesha BI KAUYE pesa?
Ndio nilimkopesha mzee. Tena alikuja akiwa analia. Na alinililia akiwa na matatizo ya mwanawe. Na kama unavyojua sisi binadamu kusaidiana ni kitu cha kawaida. Mimi nikaamua kumsaidia kama binadamu mwenzangu. Lakini sasa hivi imekuwa usumbufu. Yaani wema wangu sasa hivi umekuwa kama hauna maana yoyote. Kila ninapomdai inafika kipindi sasa anaanza kunitukana, na ananipa maneno ya kebehi, ananipa maneno ya jeuri. Kwa hiyo nikaona isiwe shida. Ngoja kwanza nije kwenye serikali ili mradi nilete malalamiko yangu, nione serikali inanisaidiaje. Kwa hiyo wewe mwenyekiti, kama mwenyekiti, naomba ulisimamie hili jambo langu niweze kupata haki yangu.
Kijana wangu, lakini hapo ulipoingia hapo si penyewe sana. Miongoni wa watu wanaonisumbua katika mtaa wangu kama mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa ni BI KAUYE na madeni yake. Na kesi hapa zaidi ya 30 hapa naziamua juu ya BI KAUYE kudaiwa pesa na watu. Anadaiwa huku, anadaiwa huyu, anakuja na hili, huyu anakuja na hili hapa, huyu nimemkopesha na shida hii. Watu 30. Lakini nimehukumu kama mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa, nimelazimisha kwa kadri ninavyoweza kwa kutumia mamlaka yangu ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini bado hata mmoja hajalipwa. Na wewe umeingia alikuwa wewe ni mtu wa mtaa hapa, ina maana hadithi za BI KAUYE huzijui?
Mimi mwenyekiti, mimi sikujua kabisa kama angeweza kuniletea utata kwa hali ambayo alikuja nayo. Lakini pia sikuona vyema, yani hata kama ungekopo wewe mwenyekiti kwa siku hiyo ungemsaidia tu. Na mimi sikuona kuna tatizo sana. Unajua yule mama nilikuwa namheshimu sana. Heshima yangu kwake ndio ambayo imesababisha mimi nitoe pesa nimsaidie. Na matatizo ya binti yake ni makubwa yalikuwa. Kwa hiyo sidhani kama mimi nitaweza kupata lawama hapa ati kwa nini nimemkopesha. Ila kikubwa mimi nahitaji tu haki yangu pasipokuwa na tatizo lolote lile. Sasa wewe kama serikali naomba ulisimamie mwenyekiti. Inawezekana kukawa kuna watu 30 ambao hajawalipa hizo pesa zao. Lakini mimi peke yangu anaweza kanilipa. Lakini tukitumia hekima, busara, kila kitu kitakuwa sawa.
Labda tu labda nataka nikupe tu kitu ambacho nawaza kama mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani kama pangelikuwa na sheria iliyo nzuri kabisa ya kumuondoa BI KAUYE katika mtaa wangu, mimi ningelimuondoa. Kwa sababu miongoni mwa watu wanaonisumbua katika kesi za kila wakati ni huyu mama. Na sijui mdomoni ana ladha gani. Sijui anatumia vitu gani mdomoni kukopa watu. Watu wanampa.
Watu wanampa, lakini usumbufu wake ndo kama hivi, hakuna aliyewahi kulipwa. Sasa Bwana Mbwela, mimi labda kama mwenyekiti wa serikali za mitaa, labda kusaidia kwangu mimi, nitumie mamlaka yangu ya uwenyekiti, nimuite hapa, kisha mkae kikao. Yeye sasa atasema namna gani analipa. Lakini jinsi ninavyofahamu ahadi anazoziweka hapa, watu wakenda hakuna anayelipwa. Hakuna, kanisumbua kweli kweli, nimefika mara na kwama. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hili wewe subiria tu taarifa, mimi nitawaita pamoja tutajadiliana.
Sawa, kazi njema mwenyekiti.
Pole sana.
Asante.
Karibu sana kijana wangu. Kijana naye kaingia mkenge Bi Kauye, subutu. Mama ni chuma.
Za ulikotoka mume wangu.
Ah, mke wangu huko nilikotoka huko sio sawa kabisa. Yaani sio kuzuri.
Kwa nini sio nzuri mume wangu?
Nimeenda kwa mwenyekiti lakini mwenyekiti amenikatisha tamaa kabisa.
Kivipi mume wangu?
Mwenyekiti ameniambia hivi, pale ofisini kwake kuna kesi kama 30 zote zinamuhusu Bi Kauye. Na kesi hizo zote zinahusiana na madeni ya Bi Kauye. Kwa hiyo imeniumiza kidogo na imenishtua kidogo kwa sababu hizo kesi 30 zote hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kulipwa na Bi Kauye.
Sawa mume wangu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote kati ya wewe na mwenyekiti mmefikia wapi?
Anaambia nini mwenyekiti? Ameniambia tu atamuita Bi Kauye kama ilivyo jukumu lake. Atamuelewesha, kama ataelewa basi sawa nitalipwa, kama hatonielewa basi ndio imekula kwetu tena hiyo.
Basi sawa mume wangu. Kwa kuwa mwenyekiti amesema ataweka kikao, basi tusubiri kikao.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Na kwa sababu nakuheshimu sana mke wangu, naheshimu sana mawazo yako. Nimejaribu kuwa na subra kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, lakini usivunjike moyo. Tukiwa tunasubiri kikao, mimi kuna njia nitapita. Ili mradi tu tulipo pesa zetu, na nina imani pesa zetu tutalipwa.
Mimi niko ndani basi.
Sawa mume wangu.
Bi Kauye,
Be.
huyu kijana unamfahamu bila shaka.
Namfahamu ndio.
Bwana Mbwela, huyu mama ndio yeye.
Yeye ndo yeye.
Bi Kauye, Bwana Mbwela anakudai pesa. Ni shilingi ngapi anakudai?
Ananidai 250,000. Mimi nilikuwa na matatizo mwenyekiti.
Ndio.
Mwanangu alikuwa anaumwa uchungu na nilikuwa sina kipato cha kumpelekea hospitali. Nilihangaika kote nikakosa. Lakini nikafika kwa huyo kaka akanipa, ni kweli ananidai.
Bwana Mbwela alileta malalamiko ofisini ya kuwa toka alivyokukopesha hizo pesa mpaka leo ni matatizo matupu. Lakini mbaya zaidi, anapokuuliza juu ya swala la fedha yake, unamjibu majibu ya jeuri, kejeli, dharau, kutokujali. Sasa hichi kitu kimemuumiza mwenzako, akaja ofisini kutoa malalamiko. Kwenye hili likoje? Tupe likoje hili?
Mwenyekiti, kila siku msema peke ni mkweli. Sababu wewe alikuwa anakuelezea ni peke yake. Ila mimi sijawahi kumjibu vibaya, sijawahi kumtusi. Sana sana mimi namuahidi tu, bwana mwanangu sawa unanidai. Lakini leo umekuja hali yangu mbaya sijapata, nikipata nitakupa. Ni hivyo tu.
Jana zile taarifa ulinipa zikoje? Hebu tupe wazi leo, mko wote hapa. Hebu tupe wazi ukoje?
Mwenyekiti, mimi naona kama tukizungumzia hilo lililopita, naona kama tunapoteza muda. Tukilizungumza tu hili jambo, kwa nini hataki kunilipa? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilimpa muda sana wa hilo deni langu, lakini muda umepita na nimeenda kweli, yani hakunipa majibu mazuri ambayo ya kuridhisha. Mimi kama angenipa majibu mazuri ya kuridhisha, mimi nisingekuja kwako. Mimi nina akili zangu timamu na namheshimu huyu mama yangu, unajua. Wazazi wangu wamecheza pamoja na huyo mama. Kwa hiyo ni sana mama yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi nikamsingizia au siwezi mimi nikasema kitu kibaya kwa mama. Ila kwa sababu yeye ni mtu mzima, huwezi kumwambia mtu mzima muongo. Yamepita hayo. Nataka pesa yangu.
Labda tu jambo lingine ambalo labda nikupe Bi Kauye ujue kuwa tayari una shida. Ndio maana hata kesi hii sikutaka niipeleke pale ofisini. Yaani kesi zako pale ofisini mpaka wajumbe wamechoka kabisa. Ninaposema kuna tatizo ya Bi Kauye na anadaiwa, wanasema mwenyekiti ile kaamua mwenyewe. Ndio maana leo nimeamua nifanye kesi yako nyumbani. Nimeileta hapa makusudi kwa sababu kule wamechoka kabisa kabisa. Na wamechoka kutokana na hizo tabia zako. Si huyu tu alalamika kwa maneno yako ni ya kejeli. Wengi sana wanalalamika sana. Sasa hebu tupe ukweli, deni hilo likoje? Unalikubali, na kama unalikubali lina utaratibu gani wa kulipa?
Oh. Mwenyekiti, mimi nashukuru. Mimi najua kabisa hilo deni nitalilipa. Lakini kulingana na kipato changu ninachopata, kusema nitamwambia nitampa kabisa kama alivyonipa yeye 250,000, hii mimi uwezo sina, kipato changu ni kidogo. Ila ninachokuahidi mwenyekiti, kwanza tafuta daftari. Ukishatafuta daftari, kwa sababu hii pesa bwana huwezi ukailipa hivi hivi bila maandishi. Nataka tuwe kila ninapokuja kulipa uwe unaniandikia. Sawa? Ehe. Sawa? Ehe. Mimi bwana, uwezo wangu au kipato changu mimi kila Jumapili huyu kaka nitampa shilingi 1000. Nakuja kuileta hapa kwako. 1000 kila Jumapili.
Si miaka 10 hiyo mwenyekiti. Sasa huyo mama sikanichoka mimi? Si ananidharau mimi? Mwenyekiti, unajua haya mambo haya mpaka yanafika hapa. Mimi nimekuheshimu na nimeiheshimu serikali na nimemheshimu huyu mama. Lakini kila hatua inavyokwenda anazidi kunivunjia heshima.
Okay. Sasa labda nitoe msimamo kama serikali ya mtaa. Kiukweli hicho alichokisema Bi Kauye, malipo haya kwanza binafsi kama wasimamizi wa serikali, ingelikuwa sheria za kwanza kubadilishwa ni sheria ile ambayo inasema mlalamikiwa eti uwezo wangu wa kulipa ni kiasi, tungefutilia mbali kabisa. Hizi sheria hazifai kabisa kabisa. Analipa kiasi, hana uwezo, lakini wakati anakuja kukopa amekuja kukopa 250,000. Ila kwenye kurudisha wanasema uwezo wangu ni huu. Sheria tungetafuta namna tuifute. Lakini Bi Kauye, dawa ya deni ni kulipa. Sasa nikupe msimamo wa kwangu wa ofisi kuwa utalipa kwa kadri ulivyokuwa umekwenda kukopa. Si tutakuja nyumbani kwako kuja kuuza kitu chenye thamani sawa na pesa ulienda kukopa, ili tumalize nao huyu aendelee na mambo yake. Maana huyu amechoka, ameenda huku huku, anaacha shughuli zake kufanya shughuli zake, anafuatilia madeni kwako. Sasa mimi kama mwenyekiti wa serikali za mitaa nakuja kusimamia hilo zoezi. Tunauza tutakachokikuta, tumpe kijana wetu pesa yake.
Sasa uje kwangu utauza kunguni? Eh? Kwangu sina hata kitu ambacho kinafika hiyo 250,000. Na afadhali ningekuwa nimekataa kulipa. Hapo sawa, mngekuja kusema oh tunaenda kuuza kitu kwake. Mimi nimekubali, bado unaniambia unakuja kuuza. Mimi sina kitu chenye thamani ya shilingi 250,000. Mimi nishakwambia, nendeni sehemu yoyote. Wewe mwenyekiti wenyewe kwanza hata sheria hujui. Changanya. Nendeni kokote, nenda kokote bwana wewe.
Bi Kauye,
Mwenyekiti na wewe nani una lolote?
tutakuja kufilisi hapo. Si mwana mama wewe.
Mwenyekiti.
Lakini mbona nilikwambia lakini mapema kuwa mama huyu ni mzoefu katika mambo haya.
Mwenyekiti, mimi nikwambie kitu tu cha msingi. Nimeiheshimu sana serikali. Nimemheshimu sana yule mama. Mimi nisije nikapata lawama.
Nisije nikalaumiwa kabisa kwa hichi ambacho kitakachokuja kutokea baadaye, kwa sababu nimepita katika sehemu zote za sheria, lakini imeshindikana. Mimi nakushukuru sana mwenyekiti, umelisimamia hili kwa hekima zako na busara zako, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kama imeshindikana hili, mimi mwenyewe binafsi nitalisimamia na nitajua mimi nafanyeje, ila mimi sitaki lawama mwenyekiti.
Sasa labda kwenye ile kijana wangu, mimi nataka nikupe tu msimamo wa serikali. Kama hili tumefika mahala tukalifikisha hapa, ukaona kama hali ilivyokuwa, utatuzi wake umekuwa ni mgumu. Cha kufanya, fuata sheria. Usije ukaenda nje sheria, mambo yatakuelemea wewe. Fuata sheria, kama ni kwenye sheria mahakamani mpeleke.
Sawa mwenyekiti, asante.
Sawa?
Asante.
Ehe. Lakini nilikwambia yule mama sio.
Nimejua hilo tayari lishatokea hilo mwenyekiti.
Sasa ndo hayo sasa. Umeshakunywa maji na karai sasa. Kijana bwana.
Halo. Halo. Eh. Eh? Ah, ah. Usiwe na wasiwasi bwana, mimi nitakupa hela yako bwana. Eh. Si unanijua mie hela kama hivyo havinipi tabu. Hela gani hiyo naye ndugu yangu unanikalia kooni hata maji ya sinywi yakapita. Eh. Sasa nikwambie kitu. Vitu vingine mwe kama mmetoa sadaka, kwa sababu msikitini uende kutoa sadaka. Kanisani hauendi ukatoa sadaka ndugu yangu. Hiyo si ndo kama umenipa sadaka. Eh. Umekasirika. Basi bwana nitakupa bwana. 50,000 kitu gani nitakupa bwana? Nitakupa, nishakwambia nitakupa sasa. Usinibabaishe na kishingi 50,000 chako. Hela gani nayo hiyo? Kwa hela gani nayo nisumbue? Hela ndogo ndogo hata nadaiwa mihela chungu nzima. Kwa hicho kishingi 50,000 kinanisumbua kitu gani? Unasemaje mwanangu? Niambie.
Hivi mama, haya madeni utaacha lini? Kila mtu anakudai wewe, kila mtu anakudai wewe. Hivi mama, kwa nini wewe? Kutwa kusema kwa watu, tunalibana CV jamani, mambo ya tabia naomba uache. Lipa madeni ya watu sio vizuri mambo unayofanya.
Mimi tena huyo.
Hapa mimi naongea na nani? Sinaongea na wewe au?
Kwa hiyo mimi ndo nakuharibia CV. Badala ya wewe ndo unaniharibia mimi CV yangu.
Mimi ndo nakuharibia CV, kwani mimi ndo naenda kukopa? Mama, ulipe madeni ya watu. Kila sehemu, kila sehemu anadaiwa, kila sehemu, kila mtaa ninaopita naonyeshwa vidole mimi. Ya nini hayo mama? Hayo mambo sio vizuri. Mwenyewe mtu kugombana na mtu tukisa masuala ya madeni. Yote 9. 10 huyo mbwela anakudai mpaka chungu mzima. Kutwa kukusema kwa watu, kutwa kusema vibarazani, ya nini? Lipa madeni ya watu. Lipa mama yangu. Anakufuata hapa kila siku, hautaki kulipa. Ya nini? Si umeenda kukopa wewe kwa shida zako.
Yaani wewe ndo umekosa hata maneno ya kuongea. Mbwela aloleta deni la Mbwela ni nani? Si wewe hapo. Wewe si ndo umelileta hilo deni? Umeenda huko umeokota okota vidume vyako, mradi ukiona mwanamume kavaa suruali na shati, basi ukaona wewe una mwanamume. Ukaokota kwa dampo, wamekujaza ndi wakakukimbia. Unategemea mimi ningekuleaje? Eh? Ningekupelekaje huko hospitali? Unategemea ningekupelekaje? Tena hilo deni usiliseme kabisa. Usinichefue nikwambie. Tena usinikoroge. Hilo deni nakwambia, hilo deni kwanza sikiza nikwambie. Hilo deni utalilipa wewe shoga.
Mimi ndo naleta madeni eh?
Eh.
Mimi ndo naenda kukopa, si ndivyo?
Sasa hujui mimi hilo deni ndugu yangu sililipi. Kwanza sasa hivi hebu jiangalie ulivyo ndugu yangu. Umenang'anika, umependeza dada. Katoto kangu keupe umekipaka wanja sasa hivi unakaa milipstiki dada, kipini hicho ndi, eh? Mtoto umevaa kicheni dada, shuti unang'aa, kidera kimekukaa ushapona wewe. Nenda kaitafute hiyo hela ulipe. Wewe ndio uloileta hela ya Mbwela.
Silipi.
Utalipa.
Nilipe mimi kani ndo naenda kukopa, utalipa mwenyewe.
Utalipa.
Silipi. Silipi, utalipa mwenyewe. Kana nakudai mbwela tu. Unadai na chungu nzima, dunia nzima inakudai wewe. Paka mtu jamani ashindwe kunioa au? Kila kutu wewe kusemwa wewe tu, kila kutu kusema wewe, sio vizuri mama unavyofanya.
Utaolewa na nani?
Lipa madeni ya watu sio vizuri.
Hey, kwa leo utaolewa wewe.
Ukuolewa asubuhi ndugu yangu, utaolewa jioni eh? Kipindi kile nakwambia mwanangu chuchu saa 6. Ungeolewa pale pale mamako nikapakwa jivu nakwambia nikasherehekea vizuri. Sasa hivi mizi wenyewe mindala eh? Sura nakwambia leba limekunjana, nani atakutaka? Saa zote unalialia, mwanangu kaondoka. Atakuoa nani mama? Ndio ushachelewa. Cha msingi hapo na mbolea ndugu yangu, koga maji utokee mlango wa mbele ukaangalie ustaarabu, ulipe la watu. Muangalie sura kama mbweha, kwenda zako huko. Huna lolote. Nenda mshamba mkubwa we. Sasa kama unijui mimi ndo BI KAUYE, walai wa bilai hilo deni utalilipa.
Kiukweli shemeji, haya mambo yameshakuwa magumu. BI KAUYE mpaka sasa hivi hataki kumlipa mume wangu deni lake. Mume wangu ameshaenda mpaka serikali za mtaa, mpaka kwa wenyekiti wote amemaliza, lakini hili swala limeshakuwa gumu. Mimi nimeongea mpaka na mtoto wake, lakini mpaka sasa hawana mpango wote wa kumpa mume wangu hela yake.
Unajua yule mama mimi ananitia hasira sana. Yaani mpaka wakati mwingine nakaa namfikiria, sijui ananichukuliaje. Yaani muda mwingine ananipasua kichwa kama vile yani natamani nimtie kichwa. Lakini nafikiria huyu nikimtia kichwa mimi si nitamuua huyu. Yaani inaniumiza kinyama yani. Ananidhalilisha. Alafu kinachotokea kwamba anataka kunivua heshima yangu. Kama hivi mpaka sasa hivi tunafikishana katika serikali. Sasa kitu gani kinachotokea zaidi ya kuvunja udugu?
Yaani ndugu yangu hauna haja ya kufanya hivyo tena. Yaani usifanye hivyo. Unajua ni shemeji? Yaani kama unavyosema, yaani hili jambo limeshakuwa zito. Na mumeo nilishamwambia huyo bibi Kauye sio mlipaji. Yaani kama unamkopesha, unampa hela yako, yani huwezi kuipata. Yaani unahesabia kwamba umenoa tu pale. Na kama huku kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, serikali za mtaa mshamaliza na bado hataki kukupa hela yako, na hata kama mmejaribu kutumia busara zenu, mnamfuata mnamwambia na hataki kulipa hela yako. Mimi naona kuna kitu kimoja tu hapa cha kukifanya. Mimi kuna wazo ninalo. Hivi kama kwa nini huko kote kumeshindikana? Kwa nini tusiende kutumia nguvu za giza?
Nguvu za giza? Kivipi?
Yaani kama huko kumeshindikana, tuende kwa mganga.
Mimi sijawahi kufikiria hata siku moja kwenda kwa mganga. Sihitaji na wala sitohitaji. Kwa mganga, waganga wenyewe hawa wa mjini.
Hebu sikiza ndugu yangu. Yaani huendi kwa mganga, labda uende labda ukamuue mtu, labda uende ukamzuru mtu. Unaenda kwa mganga ni kwa ajili ya kufanya hili jambo lako liwe jepesi, ili mradi uweze kupata haki yako. Mbona jambo liko wazi hili? Ha?
Ni kweli mume wangu, kwa mganga wewe uende kumuua mtu, kwa mganga wewe ndio kufuata haki yako. Ushauri wote alikupa shemeji, mimi sina mashaka nao kabisa.
Alafu usichokifahamu, kuna huyu rafiki yetu huyu tumesoma naye anaitwa Athmani. Athmani yeye ni mtaalamu mmoja mkubwa sana yani katika kitongoji chote hiki, yani yeye ndo anayesifika yani.
Osmani gani kwanza unamzungumzia wewe? Maana sisi tumesoma na Osmani wawili. Kuna Osmani Mtinda na Osmani Manamba.
Mimi namzungumzia yule alikuwa mcheshi mcheshi fulani, mjanja mjanja, Osman Manamba.
Yule mvivu wa kusoma Osmani Manamba. Kwa hiyo hilo wazo zuri. Mimi nitalifanyia kazi. Kwanza samahani sana ndugu yangu kwa kukatisha na wateja wako. Najua una majukumu mazito sana. Lakini nimeona nikuite hapa nje ili nizungumze watu wengine wasisikie. Si vyema shida zako kuziweka uchi kwa kila mtu azione. Ila kwanza nikupongeze sana ndugu yangu, unafanya kazi nzuri sana. Maana nimekutana na bwana Duli wa Kariakoo, Yule ambaye tulisoma naye yule. Anaambia bwana Usmani Manamba siku hizi mtaalamu mzuri sana. Kwa hiyo yule bwana ukiwa na shida zako anaweza akakusaidia. Hicho ndo kitu ambacho mimi kimenivutia sana kwako. Na nimewapata watu wengi sana wamenipa sifa zako kwamba unawasaidia sana. Sasa mimi leo nina shida.
Shida gani?
Shida yangu bwana, kuna mama mmoja kipindi cha nyuma hapo nilimkopesha pesa. Pesa takribani kama 250,000. Na muda wa kulipana umeshafika. Lakini kila nikimfuata yule mama ananikolomea, hataki kunilipa. Yaani unajua mpaka inafika kipindi eti yule mama eti anasema eti atanipiga mimi vichwa. Yaani nikaona hapa isije baadaye ikaja ikawa tatizo. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu unisaidie tumlainishe yule mtu, mpige kitu kimoja tu. Yaani alegee mwenyewe, akiniona tu anipe pesa yangu pasipokuwa na ugomvi wowote ule.
Mimi nimekuelewa. Sawa eh? Nimekuelewa sana. Ila kwa kuwa umesema kwamba tumesoma wote, na kweli ukiangalia tumesoma wote pamoja, na mambo ya kitoto kitoto yale tumefanya wote kwa pamoja, kula mbakishie baba, tumekula pamoja. Na labda nikwambie kitu, sifa anazonipa si kweli. Sawa eh? Si kweli. Mimi sio mganga. Ni mganga njaa tu, wala sio mganga. Mimi natumia tu ujanja wangu wa mjini, ili mradi nipate pate pesa na mimi niishi. Hatuna uwezo wa kukaba, ila tunatumia akili. Sawa? Hata hizi mbinu unazoona nafanyia fanyia si kweli. Ndio maana unaona nafanya koja mara wahida we. Purukutukutu ni utelezi bro. Kwa hiyo mimi nikwambie hivyo tu. Sihitaji kukuibia hela yako, sihitaji tuje tuonane wabaya, bali nachukua tu majani ya chai, unga wasembe na wadona, na changanya changanya na wapa, wanaenda wanaogea. Unaona, saa nyingine nawatumbukiza kwenye beseni, naambia ndo unapona. Kuna mtu mmoja nimenusuru kumuua humu ndani, bali nimempepea pepea tu.
Kwa hiyo hizo sifa zote ambazo ninazozipata watu unawatibia, huwatibii wewe.
Sio kweli, ila imani yao ndo imewaponya. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu yangu Mbwela, nakuheshimu na tunaheshimiana na tumesoma wote pamoja, sitaki kukuibia. Hiyo hela yako nenda kampe mtu mwingine, ila yule mtu akumdai yule, nenda tukamwambie bwana nigee hela yangu, afu mkazie sura, nigee hela yangu, anakupa. La sivyo hapa nitaanzisha vagi. Lazima akupe, sio lazima mje kwa waganga, mtaibiwa wengi. Sawa eh? Sawa ndugu yangu, sijataka kuibia hela yako ndugu yangu. Sawa eh? Bye. No smoking. Ewe buju. Mwingine kwenye kilinge huko. Aingie mwingine nimtibie. Ingia ndani kwenye kilinge.
Ina maana huyu ndo anaendelea kuwaibia. Ili sasa tatizo hili.
Shikao Kambwela.
Maraba, vipi?
Mimi niko poa, hofu kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea poa. Kwanza pole sana kwa matatizo, maana toka upate matatizo hatujaonana.
Asante sana. Kiukweli ni jambo sana la kumshukuru Mungu. Yaani mpaka sasa hivi natoka hivi nje ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Sijajua wewe.
Na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye anatakiwa ashukuriwe peke yake.
Mbona kama uko sawa?
Hamna, mi niko sawa. Ingawa tu kuna jambo moja ambalo linaniumiza sana kichwa.
Jambo gani hilo?
Unajua bi mkubwa, kipindi ambacho wewe umepata matatizo wakati uko maututi, bi mkubwa alikuja kuniomba hela, na bora angekuja kuniomba nimgaie moja kwa moja. Yeye alikuja kunikopa. Lakini mpaka sasa hivi muda ambao tumepangiana tulipane, naona bado ananipiga kalenda, ananizungurusha tu mara hivi mara vile. Lakini mbaya zaidi, kinachoniuma na kunisikitisha zaidi, kwamba bi mkubwa hanipi kauli nzuri kabisa, na anaonyesha dhahiri kabisa hayuko tayari kunilipa pesa yangu.
Naelewa sana hilo Mbwela. Na ninajua kila kitu. Yaani nikutoe tu off kakaangu. Usijali kuhusu hilo. Mimi nakuahidi nitafight vyovyote vile nikupe tu hela yako. Maana ni jambo yani la kunizalilisha mamangu. Kila sehemu anadaiwa yeye, kila sehemu anadaiwa yeye. Yaani mpaka naona aibu kutembea. Yaani kiukweli kakaangu nakuheshimu. Yaani mpaka sometime nasema tutavunjiana heshima kwa vitu vidogo. Lakini naomba sana msamaha kwako. Naelewa yani kila kitu na unamjua mwenye mamangu. Nimeongea naye sana tu kuhusu hili jambo la madeni. Lakini kila unavyomwambia anazidi tu kukupa kauli mbaya, kukutukana, kukuchamba kama jinsi unavyomjua. Lakini mimi nikutoe tu hofu kakaangu. Nitajitahidi kwa kila uwezo wangu. Kwa kila jambo lolote mimi nitafanya ili mradi tu nikulipe hela yako. Hata kama sio leo, hata kesho mimi nitakulipa hela yako.
We acha. Yaani anavunja uaminifu kabisa, kwa sababu inawezekana ikafika kipindi akakosa hata msaada kwa watu. Yaani hauweki akiba wema wake. Yaani yeye kila kitu yeye anaona sawa.
Basi sawa mwakangu, naomba sana unisamehe tena sana, naomba unisamehe. Lakini nakuahidi hela yako utapata. Kwa vyovyote vile hela yako utapata.
Sawa? Ubarikiwe.
Ah, basi sawa.
Jamani, nyi uongo huo, uongo huo. Kidai wasile vizuri uongo huo. Nikidai wasende singeli uongo huo. Nikidai wasile vizuri uongo. Jama mama uongo huo. Jama uongo huo. Uongo. Hey! Upo titi, upo nyonyo. Ha!
Mbona unafurahia nini?
Yaani leo mwanangu nina furaha kama siku niliyokabidhiwa na nesi, nakwambia wewe. Mtoto wako huyo kuangalia kabinti, nakwambia nilikuwa na furaha hatari. Ndio leo ndugu yangu. Leo mi nina furaha. Kijumbe kaniahidi ndugu yangu ananipa mtonyo wangu yani. 500,000 nazikamata.
Wacha we.
Wewe unafikiri tena sasa hivi utapiga mswaki asubuhi ya kusema natoa kisamvu, natoa sijui njano, mimeno yote mpaka inakuwa kijani kama bendera ya chama. Hiyo haipo. Safari na wachoma leo na walusha leo watu, nakwambia nitavokaanga humo ndani. Hatari mama, vyuku vyuku, bata bata, nakwambia nasikiaga tu watu tunakula bata kwa mlija, sijawahi. Safari na mimi nataka wewe mlija nimfunze wewe bata. Mbuzi laza sijaijua laza mbuzi. Huyo ng'ombe ndo kabisa namsikia analia tu huko.
Sasa lakini mama, kwa nini kati ya hela unayopokea 250,000 usimpe Mbwela hela yake?
Ai. Yaani mimi nimekuja na furaha yote hii mwanangu, baada na wewe unipokee na furaha, wewe tena unaenda kuniletea tena miuzi. Yaani wewe mtoto sijui ukoje wewe. Yaani kila nitakachofanya lazima unikele. Mimi nimechoka kuzaa toto bluzozo kama hili. Kati kama taira wewe taira. Hivi yani jamani sijui nitampata wapi mtoto mwenye akili kama mimi. Yo da uchekelee mwanangu, na si tuwasuuze watu.
Wasikie nyumba hii imeharibika, nakwambia mivitunguu, nakwambia minini, kila siku mtu aulize, jamani tunakatwa pua wapi? Jamani wanatukata pua. Wewe ni hii kampe mbwela. Sasa nakwambia hivi, kama wewe mbwela sijui mbweha utamlipa wewe. Upo dada, mdogo wangu, mwanangu, shoga yangu ndo wewe. Sasa hilo deni ndugu yangu utalilipa. Huyo mbweha wako mimi simpi.
Nisikilize basi mama, na mimi nachi niongee. Hivi mama wewe, hiyo hela kwa nini usilipe madeni madogo madogo hapa yanatusumbua hapa nyumbani? Kutwa watu wanakuja hapa mtaani kutusumbua. Makelele, wewe ndio unavyopenda, si ndivyo? Ah, maisha ndio uliochagua, si ndivyo mama? Mama utakuja kufungwa wewe kwa madeni yako.
Hayo madeni madogo madogo mimi si wewe hayakuhusu. Na hilo deni kubwa la wewe mbweha wako si mbwela utalilipa wewe. Nimechoka kukaa na taila. Nitatafuta toto lenye akili kama mimi. Sasa wewe na utaila wako na uo ulozozo wako uliokuwa nao, hilo deni lipa wewe. Tena utalilipa mwenyewe bwe. Mimi silipi. Naenda kula bata peke yangu, kama hutaki utajibu.
Ndio hivyo na utakoma wewe. Ufungwe ukao upumzike, nyumba yako ni yuzi. Yaani mama anapenda madeni huyu. Najuta kwani nimekuwa na huyu mama.
Wenyewe wenyewe humo ndani. Hodi.
Kijumbe huyo.
Naambie mzima shoga yangu.
Mzima, karibu.
Asante za kwako.
Nzuri kijumbe, karibu bwana, si tupo.
Za kuadimika mdada.
Nzuri.
Una mambo mengi wewe. Yaani maana yake wewe kazi yako kutuma hela tu kwenye simu, kuja uji.
Kijumbe wangu, kwani pesa yako uipati kwa wakati?
Sawa, napata kwenye mchezo haina shida. Haya, kwenye vikoba wenzio tunapanga vikao vya maendeleo, wewe utabaki hivyo hivyo.
Kijumbe, hilo ni kweli, lakini naomba tu mnisamehe maana
Sawa, haina shida. Huyo bwana yupo humo ndani.
hata enda wapi? Yupo mume wangu apumzika ndani.
Naomba unitie, nina jambo nayo mara moja hapa.
Mume wangu. Mume wangu Mbwela.
Hey!
Kuna mgeni huko mume wangu.
Nakuja.
Wacha, mlikuwa mnapeana mahaba nini ndani?
Si unajua mtoto wa Kitanga tena.
Huku.
Ai jamani.
Ah, shemeji.
Vipi shemeji?
Safi, kwema.
Kwema, mmeamkaje?
Poa, karibu.
Asante sana. Shemeji, mi nimekuja hapa nina kitu kimoja ambacho kimenileta hapa.
Ndio.
Mi najua sana kama unamdai Bi Kauye na ulimstiri wakati wa shida zake.
Namdai, yani yule mama yule ukinikumbusha hilo deni linaniumiza sana.
Shemeji, mimi nimekuja hapa tu kuwaibieni siri. Kesho Bi Kauye anapokea hela yake ya mchezo, yaani mapema saa 4 kama unavyonijua Tatu Chenga, sina ubabai kwenye kazi yangu. Sasa nakwambiaje, uwai mapema pale ninavyompa hela, akitoka hatua mbili tatu tu njiani, mnamvizia, mnaambia naombeni, naomba hela yetu, kwa sababu yeye siwezi kurudisha fadhila mpaka lazimishwe. Haiwezekani bwana mtu ufanyiwe wema afu ushindwe kulipa fadhila. Mwenyewe hela hajaokota kajigangagaga kakupa kusaidia, unashindwa kumpa hela yake.
Yaani hapo ndipo ambapo mimi nashangaa, unajua shemeji. Ila kwa taarifa hiyo ulionipa, yaani leo ndio umeongea kitu cha busara, yaani umeongea kitu cha maana na umenisaidia kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Shemeji, hili jambo limeisha. Nashukuru sana, niseme asante.
Sawa shemeji yangu, mimi sio mkaaji sana, nimekuja tu kuleta umbea hapa kidogo, mimi naenda zangu. Ila wewe kesho nikuone kwenye kikao. Unajua shemeji, mke wako kawa mvivu sana sasa hivi.
Huyu bwana siku hizi yeye kutwa kwenye TV tu. Ana sijui ana season gani hiyo anaiangalia we mpaka imechoka. Akolea wameshalemaza hao.
Haya Mi naona ni waache.
Shemeji, karibu ndani, unapata kula.
Hamna bwana.
Kijumbe bwana, karibu.
Ujitahidi uje.
Karibu shemeji, uje upakuliwe. Chakula si tayari.
Mume wangu, sasa tunafanyaje?
Hili jambo limeisha mke wangu. Sio kufanyeje. Kiufupi hapa kesho ndo tunaenda kuchukua pesa zetu. Sijui umenielewa vizuri? Yaani mimi mwenyewe tayari hapa nishajua kitu gani cha kufanya.
Shikamoo.
Sikia. Hapa tilili tala kimya kimya.
Nini?
Unasikia? 500,000 umetoka kijumbe sasa iko wapi? 500,000 kwa hapa juu.
Mimi sina 500,000 jamani. Sina hata 500,000.
Una 500,000?
Mama! Subiria.
Ah, Saula.
Ngoja.
Takutoa utumbo nikukata kichwa afu na kila supu. Tulia wewe. Sawa.
Sijui nimeweka huko. Mungu wangu.
Unajifanya hujui.
Mimi si nimeweka.
Shika vizuri.
Wewe nakupa nimeweka huko.
Saula, Saula.
Toa, toa.
Hapa. Nimesahau. Lakini mimi mama yako. Nisubiri. Nakupa. No. Wewe una.
Toa.
Ah, shika ukuta. Sali ukutani. Chat.
Ushawahi kwenda buchani?
Sijaenda.
Hujaionaga?
Si alhamdulillah.
Kakutungika kama yeye. Ndakutungika kama nyama. Geukia huko.
Wapi? Huko.
Ukutani.
Huko. Haya.
Ah, usifungue macho hadi tukwambie, sawa? Ah.
Sawa. Sawa. Sifumbui, nimefumba. Mimi nimefumba mimi jamani. Si nimefumba tayari nyie. Nimefumba. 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 Oh. Ha! Hela yangu. Hela yangu. Mama yangu ameniibia. Jamani hela zangu hazipo. Hazipo wezi. Wezi majirani njoni mnisaidie. Huyu jamani mwenzangu. Wezi. Watoto wana dhambi. Mama. Amenichukulia hela yangu. Amenichukulia hela yangu. Mwenye nimehangaika muda mrefu kuitafuta. Haya wameenda kunichukulia hela yangu hivi hivi. Mwenye ningekula kuku. Nasikiaga nakula bata na mrija, nimemkosa bata. Bata tala za mbuzi tena sipati mimi. Oye, watu wana dhambi. Wana dhambi, amenichukulia hela yangu. Sinafikiri kama hajazaliwa vile hawana mama. Mimi sana mama yao, lakini hata hajanionea huruma. Bata yangu, kuku wangu. Sijui kimenitoka nini. Si kidudu hiki.
Jikawe. Kitu gani kinakuliza?
Afu wewe bwana wewe. Sasa mimi nalilia nini kwa mfano? Eh? Utu uzima kama huu nikae nalia. Nalilia nini? Nimekwambia kidudu kimeniingia machoni. Alafu na wewe naona masikio yako yana matege.
Haya sikii vizuri. Umesikia labda upepo tu. Unaniambia mimi nalia. Mimi silii bwana, acha masiara hayo.
Unachokifanya siri ni nini hapa? Wakati wewe unalalamika umeibiwa hela yako, unalia, sijui ulitaka uende ukajichane, hela yako umeshindwa, umechoka kula dagaa kurusungu, sio wewe? Na machozi hayo hapo nayaona kabisa, unatoka machozi. Kwa hiyo nifahamie mjinga, au sio? Wewe kuwa muwazi tu, tusaidiane basi. Ndio kinachobakia. Una tatizo gani?
Kweli wameniibia 500,000 yangu. Nilikuwa natoka huko mwenyewe na 500,000 yangu. Nimefika pale nimekuta watu 10 nakwambia, wamejifunga sio kininja sio wamevaaje ovyo ovyo, lakini wana mabunduki hao. Wengine wana yale kama maneni yale nini mabomu kulimechongoka hivi nakwambia, utafikiwa wanaenda Ukraine nakwambia kwenye vita. Wamenivamia nakwambia, mimi naambia mimi sina hela, we mama una hela. Nakwambia huyu kanikaba huku, huyu bunduki kanekea hapa, basi nimetoa mwenyewe nilipoficha nimetoa, wameenda nayo, wamechukua. Wamechukua 500,000 sasa mimi nitafanyaje?
Pole sana mamangu.
Asante.
Pole kwa yote ambayo amekukuta.
Asante baba.
Pole sana. Sasa wewe uwezo wako ni wa kupata shilingi 1000 kila Jumapili. Wewe 500,000 umeitoa wapi?
Mimi si nilikuwa nacheza mchezo kule kwa tatu. Ndo nilikuwa nacheza mchezo, kwa hiyo zamu yangu ndo imefika, ndo nilienda kuchukua leo.
Tatuchenga wewe. Sasa basi, kwa sababu umepatwa na tatizo, nikupe kidogo pole ili ya kufutafuta machozi.
Nini sasa?
Shika huu mzigo basi.
Baba. Za kwangu.
Eza kwako 200,000 hizo.
Asante mwanangu, asante. Mungu akujalie mwanangu. Ulipotoa Mungu akuongezee. Mungu akufanyie wepesi jamani, lile duka lizae maduka. Mwanangu uishi miaka 100, yani wewe mamako kakuzaa, yani da, una moyo kama malaika, unasaidia watu jamani.
Kweli.
Asante mwanangu, asante mwanangu.
Basi.
Asante baba.
Hiyo ni pesa yako, kwa hiyo itakusaidia saidia. Ni haki yako mwenyewe, ni pesa yako wewe mwenyewe hiyo.
Sijaelewa umesemaje?
Ni pesa yako, yani nimekupa mimi utumie. Itakusaidia.
Haya, haya, asante.
Itakusaidia saidia hiyo.
Maana sijasikia vizuri.
Ila kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie bi mkubwa. Kwanza unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto, na usitukane wakunga uzazi ungalipo. Wewe ni binadamu, unaishi. Unapoishi na watu unatakiwa uishi na watu vizuri. Hiyo pesa hiyo ni ya kwako mwenyewe. Mimi nimeshachukua 300,000 zangu katika 500,000 zako. Sawa
Unasemaje?
eh? Shangaa. Hao watu unaosema wewe sijui wamekukaba, sijui makomando anaenda Ukraine, sijui nini. Wala sio watu 10 wala sio makomando. Watu wawili tu ndo ambao wamekukaba wewe. Na watu niliwatuma mimi. Nimewatuma waje wakukabe, wachukue pesa zote ili nikuonyeshe. Kwa sababu mimi nisumbua sana. Lakini kwa sababu mimi sio mtu wa dhuluma, nikachukua 500,000, katika 500,000 nikachukua 300,000. Wale mabwana nikawapa shilingi 50,000 kwa kazi yako wewe, kwa hiyo kazi ambayo wamekuja kuifanya hapo. 250,000 ni ya kwangu mwenyewe binafsi, ile ambayo nilikuwa na kudai. Kwa hiyo nikaona nisikudhulumu mama yangu, na wewe kwa sababu unataka ujifute kidogo machozi, una haki yako eh. Nikaona nikuletee hiyo 200,000 ili angalau ikufute machozi. Na pia hiyo 200,000 kama ningekuwa nawajua wale watu wote ambao wanakudai, ningechukua hiyo nikawaigawanya kwa watu wote ambao wanakudai, kwa sababu mimi sitaki wewe ufe na deni. Wewe una madeni sana mama yangu, na umesahau kabisa kwamba dawa ya deni ni kulipa. Unatakiwa ujue dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni nini?
Jibu. Dawa ya deni?
Sikulipa.
Sasa na mimi umeshanilipa, nashukuru Mungu. Mimi na wewe sasa hivi hatuna ugomvi tena. Ukiwa na shida utakuja kuniambia, sawa? Asante.
Suma kawe. Lenyewe hii umenisababishia mimi sasa silibata mwanangu wenyewe tena tatuende kuenjoy, lakini yeye afadhali kidogo. Yule mtoto mbaya sana yule. Yule mimi najua tu ataenda huko, ataenda kuambia wanaonidai tena hela ndogo ndogo waje kumaliza hizi, mimi niende nikajifungie ndani angalau niambulie nusu hasara, lakini roho inauma.